Niwaambie tu wana Simba, kikubwa kwa sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweke silaha chini, tuisapoti timu yetu, tuwasapoti viongozi wetu, tuisapoti benchi la ufundi, tuwasapoti wawekezaji wote, tushikamane nao ili waweze kuisaidia klabu yetu kuvuka hapa. Msimu unaanza tarehe 16 hivi tunakutana na Yanga. Nitoe rai ya matawi yote ya Simba nchi nzima, makatibu wa matawi yote ya Simba nchi nzima, wenye viti wa matawi nchi nzima, ni wakati wa kufanya mobilization, kufanya organization kubwa, kuungana na kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16 mwezi ujao. Ni jambo la aibu na fedheha kama tutapoteza mechi hiyo inayofuata. Niwaambie kwa umoja wetu sisi kama wana Simba, tuweke tofauti zetu mezani, tuweke tofauti zetu kando. Sasa tushirikiane kwenye uzi ulionyooka, kwenye kamba iliyonyooka ya neno nguvu moja. Tuwape ushirikiano viongozi wetu, tuwape ushirikiano wawekezaji, tuwape ushirikiano benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16. Hii mechi tusiwaachie viongozi. Klabu ya Simba sio klabu ya viongozi peke yao. Hii mechi tusiwaachie viongozi, tushikamane na viongozi, tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tarehe 16 Yanga anafungwa, atake asitake. Tarehe 16 ni tarehe kubwa sana ambayo mimi binafsi tangu tarehe hiyo imetolewa na bodi ya ligi na TFF, mimi akili yangu haipo kabisa na wala usingizi sipati, kwa sababu nikikumbuka machungwa ya goli 2 kwa Mkapa mechi ya mwisho, tunakutana naye tena Yanga Afrika akiwa kwenye ubora wake, hatuwezi kumdharau. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange kuelekea msimu ujao, tuache kelele hizi tofauti ambazo tunazo, tutafute njia bora sahihi ya kuweza kuzitatua ili mwisho wa siku baadaye tukaongee lugha moja. Niseme tu kwa uongozi wa Simba ulioko madarakani kupitia mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, labda nimuombe samani na msamaha kwa kutofautiana naye kwa moja au nyingine, lakini muhakikishie tu huu msamaha nautoa kwa sababu ya neno Simba Sports Club. Huu msamaha nautoa kwa ajili ya neno Mama Simba. Sisi kama wanachama hakuna haja ya kutofautiana kwa sasa. Tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Uongozi wakiwa na changamoto zao, tujue namna gani bora ya kuitatua ili mwisho wa siku tufike kama taifa. Jana kuna mtu nimewasiliana naye jana, mtu mkubwa sana, ameniambia Simba msimu ujao Dr. Mo itakuwa ni Simba hatari sana.